Msingi hapa si walichimba wananchi, na gharama ya msingi kwenye chumba kimoja ni 200,000. Kwa hiyo hapa 200,000 tumeokoa. Moramu hiki ni cubic mita ngapi kwa dimensions mlizokadiria kwa chumba hiki? Na kwenye BOQ yako inasema moram kiasi gani kwenye chumba? Hii ndio tunataka kamati za ukaguzi za kata zijue hizi vipimo na viainishi kwenye kazi zinavyoendelea, kwamba hapa ilitakiwa tuweke moram, tumejitahidi wananchi na ujazo huu tumeokoa kiasi hichi pia. Wanafunzi mpo?
Tupo.
Mnaelewa eh?
Ndio.
Sawa sawa. Hapa hii ndio standard yetu. Sasa jiwe linakwenda inchi 8, si ndio? Inchi 8 ya jiwe hatutakiwi tuseme maana hapa leta lori 3, lori 4 za cubic mita 3, cubic mita 4. Lazima tujue kwa inchi 8 kwa chumba hiki tunaleta tripu ngapi za mawe. Tunaelewana vizuri? Sawa, andika. Sisi tumegundua volume ya cement ya zege inayotakiwa iwepo hapa ni 5.83 cubic meter. Sasa tu prove hiyo mifuko 16 ya cement kama ina approximate kwenye mahitaji ya ujazo unaotakiwa. Wametumia cement begi 30 kumwaga zege kwenye msingi blinding. Lengo langu kubwa kwenye hili zoezi la kwanza hapa, na wanafunzi wote niwashukuru na niwapongeze kwa kuja, ilikuwa ni kujenga uelewa wa pamoja kwamba jengo tunaweza tukalikagua jinsi linavyokuwa bila kwenda kwenye vitabu vya fedha kule kuangalia, kwa sababu jengo linajengwa kwa mahesabu. Msingi unachimbwa kwa mahesabu, blinding inapigwa kwa mahesabu, kozi za msingi zinanyanyuliwa kwa mahesabu, mkanda unanyanyuliwa kwa mahesabu. Na tumeona vyumba vya madarasa urefu mara upana 7 8, tumeona center pale. Moramu ina size yake, ujazo wake. Tofali lina size yake, ujazo wake. Zege lina ujazo wake, nayo ni mahesabu, na unapima kwa trip zilizotuletea material hayo kwa gharama inayojulikana. Pale hatujaona vifaa vilivyoletwa na wananchi vya bure, labda mtaangalia huko baadaye. Kama wananchi wakitoa mchanga, tutauhesabu bei yake, mchango wa wananchi. Kama wananchi wakichimba msingi, tutahesabu. Mkoa mzima tuna vyumba 987. Kwa taarifa nilionayo, watu wote wamejitolea kuchimba msingi. Tumeokoa milioni 197 kwa kuchimba tu msingi mkoa mzima. Kwa hiyo ina maana vitu vingi tukivichimba, tukiendelea kufanya kazi vitatupatia matokeo makubwa na zaidi kwenye material. Kwa hiyo mkaguzi, engineer, tuendelee kuwa strict kwenye materials. Kwa hiyo kwa kazi hii mnaweza mkatoka na average ya chumba kimoja gharama yake ni ya namna gani.
Ujio wa mkuu wa mkoa kwenye shule hii siku ya leo tumeupokea vizuri. Sisi kama wanachuo cha Misungwi tumeona tuje na sisi tushiriki katika ujenzi wa madarasa. Pia nilichojifunza kwa mkuu wa mkoa, cha kwanza, kama mimi mwanafunzi niko mwaka wa kwanza, nitakapomaliza, nitakapopata fursa au kazi, cha kwanza nikiwa kama fundi nifate vipimo. Vipimo kwenye kujenga ndo kila kitu, nifate vipimo. Pia kingine nilichojifunza ni kujiamini, kwamba ukipewa kazi unatakiwa ujue vipimo, ili siku ikiwa ikija kukaguliwa unatakiwa ujue kwamba vipimo vinakuwaje. Pia kingine nilichojifunza ni vipimo kwenye mchanga, kwenye kokoto na kwenye simenti. Kwa wenye ndoto za kuwa mainjinia, cha kwanza ninachopenda kuwashauri, wanatakiwa walipende somo la hisabati. Pia kingine wanatakiwa wajiamini na wanatakiwa wajue nini wanatakiwa kufanya kwenye kazi.
Wananchi walikuwa na hamu sana kubwa sana ya kukuona, lakini pia wanazo shukrani nyingi ambazo wanatamani wewe uzifikishe kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia pesa za madarasa 20 katika kata hii ya Misungwi, lakini katika shule hii ya Misungwi tumepewa madarasa 8. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa sababu hii tunajua ilikuwa ni kazi ya wananchi, lakini yeye ameweza kututua huo mzigo. Kwa hiyo tunakuomba utufikishie salamu hizi. Lakini pamoja na hayo, sisi wananchi wa kata ya Misungwi na hasa hivi vijiji vilivyoizunguka hii shule tulijitolea Kuweza kusapoti nguvu za Mheshimiwa Rais, tukachimba misingi yote minane. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi hao walijitolea na wakafanya kazi hiyo.